Hi, beautiful people. I hope you've had an amazing week. It's another beautiful day here at the Nairobi Jaffrey Sports Club. And today I'm very excited because I'll be taking a walk with one of my very good friends, a man I have known for a very long time, a man who's a guru in the fashion and entertainment world, and it is none other than Fundi Frank. So I'm very excited about today. He's going to give us insights into his work, what he has been up to, and how he even started. So join me today on the Netwalking TV. I have my water bottle ready as we do the walk here at the Nairobi Jaffrey Sports Club. Welcome. Fundi, mambo. Uko aje?
Mambo, niko salama.
Siku nyingi.
Sawa kabisa.
Unaendeleaje?
Salama wewe?
Sijakuona siku mob.
Chonjo chonjo.
Ehe.
Kupoa eh?
Niko poa sana.
Niambie.
Niko fiti.
Nafurahi kukuona.
Wajua mimi kwanza sijawahi kukutumia pesa kwa simu, so nataka kujua jina zako. Usiponiambia jina zako za ukweli na kutumia nini M-Pesa na nitanini nitaipublish. Mimi unajua kutoka nikujua mimi nakujua tu kama Fundi Frank. Na unajua tumejuana miaka mingi sana.
Sana sana kitambo. By the way, hiyo ni jina yangu ya kisanii.
Kitambo. Ya kisanii.
Ya kisanii of course.
Ehe, na jina ya serikali?
Jina ya serikali naitwa Francis Onyango Obongo.
Francis Onyango Obongo. Ija kanye?
Hiyo sasa Jakano, Kabonyo, mama wa Ugenya.
Jakano, Kano Kabonyo. Ehe.
Wewe ni opposite, ndio?
Mimi ni opposite, mama ni wa Kano, baba ni wa Ugenya.
Ah, wow. Tuli change, Mungu alituchenjisha.
Mungu alituchenjisha. It's good to see you.
Kano ya wapi?
Kano Wangaya.
Wang'aya. Wang'aya iko area gani?
Wangaya iko tu hapo hizo tu area za Ngere hapo Ahero.
Oh, Ahero hapo. Ah, okay.
Ahero hapo hapo ndio mali madhe anatoka. Then kwetu ni Ugenya, Ambira hapo.
Ambira. Aya, basi unaweza kuta ma relatives tunajuana mahali.
Kabisa. The last time tulikutana kwa funeral service ya Edward Kwach.
Yeah, Edward Kwach, yeah.
And you told me he was your cousin.
Yeah, RIP, yeah.
RIP.
Edward Kwach ni kazini yangu, babake na mama yangu ni brother and sister.
Okay. Okay.
So madhangu amemtangulia babake Edward Kwach.
Yeah.
Yeah, upande wa Ugenya.
Ah, Justice.
Justice Kwach, yeah, exactly. So Edward ni kazini yangu.
Okay.
Yeah.
Mazishi ilikuwaje? Najua mlisafiri mkaenda nyumbani Simenya.
Mazishi ilikuwa poa, tunashukuru. By the way, ilisha vizuri. Unajua tu mambo ya events, mambo huenda vibaya hapa na pale, but tunashukuru of course, kama kuna vitu maybe zili happen hazikuonekana, but sasa the main thing inakuwaga mazishi yenyewe, time, mvua.
Kweli. Kweli. Yeah. Kweli.
So for Edward he was very lucky.
Yeah.
In fact ali extend mpaka karibu 4, ambapo kawaida huko Ocha mvua huanza kunyesha 3 hapo.
Around that time.
Yeah, but imagine yeye ilienda ikaenda vizuri. The previous day ilinyesha sana, ni kama it was a good sign, so that mvua ilinyesha na ikaisha, so that siku ya burial sasa hiyo Saturday hakukunyesha at all.
Oh, okay. Oh. Mungu akafunga mawingu.
Mungu akafunga mawingu. In fact alifunga mawingu
Yeah.
Edward mpaka service ikaisha, mpaka sasa akapata mpaka impromptu visitor, Raila akashuka na chopa.
Wow. Yes.
So imagine Baba came, so imagine kungenyesha angekuja.
Ah, Baba came. Oh, that's amazing.
Yeah, mapepo did.
Kweli, kweli.
So Baba came, akamaliza service, akaenda, Edward akaenda akazikwa, ndio kukaanza kunyesha.
Yeah. Ah.
Imagine it was that good. So ilisha vizuri na baba pia apparently tulipata story mingi because Justice Kwach, okay, ni anko yangu, but unajua tu wazee wa zamani kumixi sana, so story mingi huwejui, but sasa pale tulipata story nyingi sana because walikuwa na Governor Anyang' Nyong'o alikuja akasema vile walisoma pamoja from Maseno, alafu akaenda Alliance.
Oh, that's amazing. Yeah. Ah, okay. Yeah.
Sasa Alliance ndio yule headmaster ambaye alikuwa maarufu Edward K, anaitwa Kerry Francis.
Yeah, Kerry Francis.
Kerry Francis sasa ndio,
Oh, so he was named after the headmaster.
yes, the headmaster, yeah. So Justice Kwach named his son after huyo moja because of ile heshima alimpa, exactly.
Okay. Yeah. Oh. Alimpa heshima.
Yeah. So he was a very good headmaster, alipendwa na wengi mpaka Justice akamwita mtoto wa mmoja wa mtoto wa watoto wake Kari Francis.
Oh. Okay. Carrie Francis.
Yeah. So ilienda vizuri, tunashukuru.
Ah, I love that.
May he RIP.
Amen.
Alikuwa rafiki yetu sote, tulijaa wengi sana, watu wa industry, kina Jalas, kina Gidigidi, kina Big Ted, kina wengi wengi wengi.
Sote kweli. Niliona. Big Ted. Yeah. Okay.
Yeah, kina Lilian Muli, kina watu wa redio zote walikuja, wa Standard, kina Tom Japani na group zao, watu wa Standard, watu wa Kiss, watu wa wapi
Ah. Alifanya kazi kwa kampuni media houses, I think kama zote.
Yeah, karibu zote by the way. By the way, Edward alifanya karibu zote.
Hata mi nilifanya kazi na yeye tukiwa Hot 96, we did the breakfast show together.
Yeah. Ah, mlikuwa hot na yeye. Yeah. Ah, how was he?
He was amazing. I learned so much from him.
Uh-huh.
But what I loved about Kwach ni he did not hide what he was feeling.
Yeah.
Kama alikuwa amejam, atakuonyesha nimejam.
Atakuonyesha. Yeah.
Kama kuna furaha atakuja.
Atakuonyesha, yeah.
Alikuwa anapenda kuniita nyamama, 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 na alikuwa anaita Chris Okinda Jakababa.
Yeah. Jakababa. Ah, yeah.
Jakababa. So hiyo ndio ilikuwa language yake.
Yeah, true.
Na wewe mwenyewe uko aje? How have you been? I mean, wewe ni one of the fashion gurus that I grew up admiring for a very long time. Hata sahii naona umevaa, this is your wear, Fundi Frank.
Hii ni design yangu. Yeah, kabisa.
I love it, design safi sana. How have you been? Ama akina Bolo Bespoke wamewarusha nje?
No, tuko sawa. Yeah, nafurahi vile kina Bolo wamekuja. But ni kama Gen Z pia vile wamekuja wana trend zao.
Yeah.
Mimi trend yangu sana ni nimekuwa nikishona hizo vitu kina Bolo wanafanya saizi. Next step sasa naingia kwa mass production na kuuza manguo kwa duka.
Ah.
That's why unaona hujanisikia for long, nimekuwa nikiprepare.
Ah. Okay.
Yeah, because in the same way mi nilianzisha kushona nguo zetu hapa ndio nguo zetu. The same way pia nimekuwa nikijiuliza mbona hatuna nguo zetu kwa stores. Unajua vile mtu anaenda kununua Nike, anaenda kununua Louis Vuitton.
Yes. Kweli.
It's not rocket science.
Yeah.
But ifike time tuko na stores pia all over, tuko na shops. So hata kina Bolo watafika huko. So mi natangulia, wale watakuja tukutane. Kuna wengine okay wameanza, kuna designs kadhaa ziko kwa kina Sao Sartorial, nimefanya nao kazi wakiwa Blackbird, anaitwa Sydney, mwingine anaitwa Zedi.
Ah, yes.
Zedi alienda New York, ako UK.
Okay.
New York, yeah. Alafu Jamhuri Wear pia Kimathi rafiki yangu pia anaelekea yeah, okay, anapeleka nguo kwa stores but mostly sahii yuko New York.
Okay.
So inafika time sasa pia because of mtandao nguo zinapatikana all over, but that is the direction sasa naenda.
That you're taking.
So soon utapata nguo za Fundi Frank all over kwa stores, but pia nimekuwa nikifanya hizo ma designs tu individuals, bado navalisha wasanii moja moja, bado
Yeah. Kwa stores. Okay. So do you unavalisha wasanii wa kike na kiume ama wa kiume tu? Au unavalisha wote?
wote wote, yeah, wote, yeah.
What do you feel about this? Kumekuwa na trend ambayo tunaona tukienda kwa events, unapata we are really embracing the Nigerian wear, unapata hizo nguo zao sana sana ndio unapata watu wamevaa kwa harusi ama whatever event it is. What do you think about that as a Kenyan fashion designer?
Okay, well, initially nilikuwa naona okay, nimejam kidogo, but eventually ukiangalia vizuri deeply unakuta it's okay.
Okay.
Si mbaya because it shows that actually ni trend, it shows that people are now embracing African wear, unaona.
African.
So unaona sasa hapa sana sana ladies mmekuwa mbele, mnavaa nguo za Kiafrika, it's been normal, kila demu kuna tailor, kuna Yvonne Afro Street, big up Sala Yvonne.
Okay, yeah. Kabisa. Hii ni Yvonne Afro Street. Thank you, Yvonne.
Yeah. So unakuta the more watu wakiembrace ndio the more watu kina Yvonne watapata kazi, mafundi wa mtaani watapata kazi, na inaanzaga hivyo.
True. Kweli.
The fact that saa hii watu hata kwa harusi wanavaa African as opposed to za mzungu English, it's already a statement.
Yeah. That is a big step, yeah.
Yeah, step. Hata mziki ilianza hivyo.
Yeah.
Mimi nilianza rap, ama pioneer of rap in East Africa. Tulianza tukiape wazungu, tukirap hizo zao zao zao, alafu tukaanza zetu.
Yes.
Actually ndio nikaanza kufanya Swahili rap sasa.
Okay.
Yeah, tukiwa na jamaa yangu moja anaitwa Buda Boaz tukiwa Mombasa. There's a DJ called DJ Cairo. Akatuambia kwa nini msirap Kiswahili na mchange pia jina zenu. So that's how I change.
Okay.
Actually my name Fundi Frank ilianza na rap, si design.
See design.
So mi nikakuwa Fundi Frank. I was MC Frank, yeye alikuwa MC Boaz.
Yeah. MC Boaz.
Yeah, because those days kila mtu MC, MC, MC Hammer, sijui MC nini, so akasema okay, wacha nijiite Fundi Frank.
Alikuwa ni MC.
Fundi in real Swahili inamaanisha expert.
Yeah.
Yeah, so kwa watu wa Nairobi, Nairobi ndio wanajua fundi ni mtu wa kutengeneza vitu.
Fundi ni mtu wa nini kushona.
Yeah.
So hebu nikuulize Fundi Frank, because umekuwa nikikujua hata mimi ukianza ulianza na mziki,
Yeah.
ulikuwa rapper, na then kidogo kidogo ukawa fundi, then pia umekuwa MC, you've been working with Mseto East Africa.
Yeah. Yeah.
So how did you make those transitions that ulianza na rap, then what made you ukadecide ya kwamba sasa nataka kuwa fundi, alafu tena ukaongezea being an MC?
Yeah. Yeah. MC. Yeah, na events, yeah.
So ilikuwaje?
Because actually they are related, because hizo siku tukianza ilikuwa hakuna nguo. Actually that's how I started designing. Nilianza sasa nikaona okay, tunaenda stage but hatufanani na wale peers wetu wa hizo siku. Yeah, kina Run DMC, kina LL Cool J, kina nani, wale marapa wa majuu ilikuwa hatufanani nao.
Yes. Yes.
So since mimi nilikuwa na shona shona kidogo, nilikuwa Likoni Mombasa, kuna jamaa anaitwa Alfani, yeye alikuwa anashonaga makaki manini, then mimi nafanya ma embroidery. So tukai enhance.
Ah.
So every time tukienda stage tunaenda kaa tumevaa nguo tumeshona, na zilikuwa zinakaa exactly, yeah.
Ah, zenyu, design zenyu.
So zinakaa poa, so ile tu ku experiment kuvaa. Then one time Hardstone alikujaga Mombasa.
Oh, Hardstone.
Yeah, Hardstone.
Hardstone aliendanga Stato, eh?
Yeah, alienda States, yeah. Na Hardstone best friend yake hiyo time alikuwaga Poxi Presha, RIP. So walikuja Mombasa, mimi na Poxi ilikuwa tuna rap. So akaniintroduce kwa kina Hardstone. Hardstone manager wake alikuwa Ted Josiah na David Muridhi. So tukakutana hiyo Kerendo, akaniambia, ah, hii nguo hizo time nilikuwa nimevaa jeans na ilikuwa naandika Frank kubwa baggy.
Zile zina sag.
Akaniambia, hey, ni wewe umeshona hizo? Akaniambia, una waste time yako Mombasa, kuja Nairobi.
Oh.
Yeah, so that's why after hiyo panda basi na machine, nilikuwa na charani yangu moja, nilikuwa ya anti yangu alinipatia, ndio hiyo nilianza nayo.
So hebu nikuulize Frank, ulianza ufundi aje?
So
Ni kitu ulisomea ama ni ulikuwa tu hivyo vile unasema anti yako alikuwa anakufunza? Because you're talking about mpaka embroidery. Unajua embroidery ina need, it's a special skill, eh?
yeah, ina need special. Actually hizo siku embroidery ilikuwa tunafanya manually.
Yes.
It was that hard.
So how did you
Una karatasi unaandika kitu alafu unashona juu.
nakumbuka tukifundishwa hivyo shule.
So yeah, it was crazy. So what happened is
Poa sasa.
poa poa, eh? So what happened is kuna in-law wangu alikuwa anashona.
Okay.
So yeye katika ile hali ya kushona, luckily sasa akanifundisha kucut trouser na shati, kukata na kustitch.
Ah, okay. Okay.
So niliskip hiyo because hizo ndio basics. Unajua ukishapenda kitu ni kama music tu, ukishajua vile mtu anaimba alafu ujue basics, the rest utajifunza ukienda mbele.
Yeah. Yes.
So si kuenda college. So what happened, nililearn kushona trouser through trial and error, tengeneza haribu nini, but nilishajua kushona trouser, nikajua kushona shati.
Okay.
Sasa the rest ikakuwa tu ni kuangalia sasa zinaingiaje, because zote cut ni basic tu, unless sasa ni cut different kama hii.
Oh.
Ukiadvance baadaye ndio unaona okay, hii sasa ni different, si ile cut ya kawaida kama hii iko na mkono na nini.
Ya kawaida,
Sasa unaanza kucheza nayo, but ukiangalia vizuri na uwe makini unakuta ah, maybe mtu alidesign pia initially ilikuwa ni blunder.
Okay.
Hii mkono alikuwa nakata hivi kuja kuja kaona ni kubwa sana, acha nikate.
Ah, ilikuwa
Akikata hivi akiangalia kwa kioo anaona lakini nakapoa, ikakuwa ndio hiyo.
na hii ni design moja safi nini? Yani you want to tell me that hii ufundi yako vile we ni mnoma ni kitu tu ulikuwa tu unafunzwa hapa unafunzwa kule, like you learned on the job.
Yeah. Yeah, kabisa ni hivyo tu.
That's amazing manze.
I learned on the job, alafu sa of course perfecting skills, getting other tailors, learning from them, learning from each other.
Yes. Yeah. Yeah.
Yeah, hivyo. So with time sasa ikakuta nikajua sasa najua kushona shati, najua kushona, so nikaanza kuchukua mafundi wengine, so tunashona nao.
Oh, mnashona pamoja.
Exactly, yeah.
Na so hiyo that, so the rap came first, alafu ufundi ukakuja.
Yeah, rap ndo ilikuja, alafu ndo nikaanza kuona.
Alafu you found the need to have your own outfits during your shows.
Yeah, and that's why pia baadaye sasa ukakuta sasa Most of the people I hanged out with walikuwa ni artists.
Okay.
Exactly, because we had something in common, especially hizo siku hip hop ilikuwa si watu wengi wanasikiza. Yeah, ni kama reggae pia kulikuwa na watu, ilianza na watu wachache hivyo.
Watu wachache alafu ndo ikakuja ikigrow.
Exactly, alikuwa anaonekana, "Ah, hizi ni mziki za vijana za kelele kelele, Gen Z za hizo siku."
Yeah.
So vile nilikuja Nairobi, so nikaanza kumvalisha Hardstone, alafu kina Kalamashaka, kina Nameless, so unakuta ikakuta ni ile ile kerende
Ah. Sasa hiyo circle inaenda iki get wider.
exactly. Yeah, na hao ndio macelebs na kina Poxi Presha alikuwa rafiki yangu sana.
Yes.
Kwanza Poxi Presha alikuwa msumbufu sana because yeye alikuwa anataka nguo zake in a particular way.
We
Unajua anataka anakaa hivi, anakaa na mafundi, anaambia, "Wewe fundi enda, wacha ni deal nao watu." Anakaa nao anapaka show, he was a real showman.
Mpaka yeah, itakuwa.
Vile itakuwa ndio itakuwa. Na inatoka vizuri. So in the process of that mi pia nilikuwa najifundisha mambo mengi.
So hebu nikuulize, wakati huo sasa mkifanya hiyo sasa vile mlikuwa mnafanya rap, ilikuwa was it ukiangalia hiyo time ulikuwa unafanya ufundi wako wa manguo na pia ulikuwa na rap, ni nini ilikuwa inakupatia more income?
Yeah.
Ni nini ilikuwa inakuletea do zaidi?
Actually kushona, that's why niliacha kuimba kidogo, kurap kidogo.
Okay.
As in nilikuwa naifanya for fun mostly because those days kuimba ilikuwa kuna do.
Yes.
Ilikuwa mbaya mbaya mbaya, ndio ilikuwa sasa inakuja. So at least nguo ilikuwa naweza shona na unalipwa exactly, kupatia kitu.
Na at least ikupatie kitu.
So katika ile hali nilikuwa napata sasa mapato, unajua bills nini, so hiyo kushona ndio ilinisaidia sana sana, ndio maana nikaacha mambo ya kuimba, na ndio maana unakuta hata watu wengi tulianza nao hizo siku, kina Kalamashaka, kina nani, unakuta alikuwa pati do, so aka give up, wengi wakachana na mziki.
Okay. They took like, yeah, wakaventure into other things.
Exactly, Poxi Presha RIP, unakuta ilibidi aache mziki aanze kuwa activist at least pia ndio artist aanze kulipwa, si kama sahii at least unakuta artist kuna performance fees ziko poa, kuna nini, kuna mtandao, atauza mziki yake.
Kuna performances, ataenda show, atauza mziki yake, kuna ma YouTube na nini ya mahali anaweza pata mapato.
Exactly, unakuta
Okay.
watu mpaka kina Khaligraph sasa anajenga gorofa na mziki, very good.
Yeah, true that, true that.
Hizo ndio ilikuwa dream zetu, but ilikuwa ngumu.
Yeah.
Mimi nikianza kurap nikiwa Mombasa ilikuwa tunafanya show time because I was a dancer na pia na rap. Unajua ile tu mambo ya vijana.
Ah. Oh, you are a dancer.
So yeah, dance, ni dance kidogo.
Frank, you don't look like a very good dancer.
Ah, si sahi. I'll take you out, you'll see. Ndio bora usilishinde.
Is it?
No, I was a dancer by the way. And I was a rapper.
Oh, okay. Yeah.
And a rapper pia nikaanza. So utakuta nilikuwa nafanya both. Then hizo siku imagine ilikuwa short time. Tulikuwa hapo Toys.
So hebu niulize, ukisema showtime ni kama vile hizi vile tulikuwa tunaona F2, vile F2 ilikuwa.
Basi hizo ilikuwaga hivyo tu ya zamani ilikuwaga entertainment ilikuwa ni short time, either jam, ama jam session, tulikuwa la jam session alafu short time sasa baadaye kwa club tulipokuwa wakubwa.
Ah, nimekupata. Ehe. Yes. Yeah. Okay.
But tukiwa wadogo ilikuwa ni hiyo jam session, unapewa time, mnashindana ma competition.
Okay. Yeah.
Manager alikuwa Bruce Odhiambo the late RIP pale Toys. So imagine those days tulikuwa tunalipwa short time, tuna dance, mnalipwa 200 Kenya shillings.
Woo.
Yeah. Na hiyo ni kama imepatikana.
Kama imepatikana, kuna siku utaenda no dance na urudi home bila.
Haiko, tulikuwa tuna dance on Wednesdays inaitwa Tropical Night. Tropical Night walikuwa na pamba pamba hiyo club Toys, wanaweka matunda manini mandizi, sasa hiyo ndio tunakula.
Ehe. Ah. Oh.
Sasa hiyo umeshali
Mnakula mapambo.
tunakula props.
Mnakula props. Ehe, eh.
So sisi ni kama nyinyi tu ma actress kina Jalas vile nyi piga ma story vile mlianza ni same hivyo tu, sometimes ma show za bure, tumeenda ma audition sijui wapi, so it was that tukaona hii afadhali nishone because hii kurap hii hakuna do hapa is kidogo mbaya issues, yes.
Kweli kweli, Yeah. Wapi, Ni kama hapa kidogo iko ish ish. Na so hii time yote wazazi wako walikuwa nasema nini? Because I mean, kwanza wakati huu unajua sahii unaona hizo vitu tunafanya sahii kama tuseme mziki, dancing, acting, Imekuwa more acceptable, watu wamerealize, wazazi wana realize, it's actually a career that I'd love my child to venture into.
Yeah.
What were your parents saying? Ati wewe unaendanga kudance, unaenda toys, umeenda kudance, umeenda kurap.
Eh, mase. Of course, mimi nilikuwa naishi na auntie zangu, wazazi wangu waliaga nikimaliza high school Kitale, I mean primary Kitale, then nikaenda kuishi Mombasa na auntie yangu na bwanake ya Mr.
Okay. Na auntie yako.
and Mrs. Agina wa Mombasa wa Likoni.
Yeah. Okay.
So what happened is, of course walikuwa wafurahii, but kama vijana ilikuwa ni kuhepa. Unajua, unahepa, unaruka ukuta nini. Alafu luckily or for me ilikuwaga hao wazazi wangu walikuwa with very good heart. Unajua, ni watu maybe because walikuwa no, but naturally walikuwa tu ni watu wana roho safi.
Ah.
Alafu pia mimi ilikuwa after mamangu waage babangu nikaenda kukaa nao, so walikuwa hatugusi, but hata watoto wao walikuwa wapigi.
Yeah.
Alafu wale walikuwa watu ni enzi za wale wazazi, wale parents walikuwa saved ile ya ukweli, unaona, so walikuwa na roho safi, yani unaona mtu haezi touch hata fly.
Yeah.
The most alikuwa anakuambia tu wewe soma, mimi nakulipia fees, ukifail usinilaumu. That's the most angekwambia, but most ilikuwa ni kuhepa kwambia, unajua, it's not like maybe nikiwa kwa wazazi wangu Kitale, those ilikuwa babangu alikuwa mkali sana, wale walala chini kiboko, leta kiboko.
It's on you. Angekwambia. Ah. Oh. So hiyo haungejaribu ingekuwa wazazi wako.
Hey, wazazi wangu ingekuwa noma, ingekuwa noma.
Okay.
Ingechapwa sana, ingekuwa kiboko kwanza unaenda kutafuta mwenyewe, akileta ile mbaya unachapwa nao, unaambia leta ingine.
Hebu nikuulize kwa familia yako, because tunaongelelea family, mama na baba wakaaga, uko na mandugu na madada wangapi, na how many of them waliingia kwa wali venture into the same industry you're in?
Okay, tuko watoto wanne. My elder brother anaitwa David.
Okay.
Yeye ndio actually ani-inspire kwa mambo ya art because actually kitu ilifanya pia niingie kwa kushona ni because I'm good in art. Kuchora, mi naweza kuchora, fine art, kuchora, yeah.
Oh, fine art. Okay.
So brother yangu hata zamani when we were growing up in Kitale before we went to Mombasa, alikuwa anachora, alikuwa anakata makata utizi za kina Bob Marley, kina Michael Jackson, na tunapaka na rangi ya kiwi shati.
Ah, yes. Yeah.
There is a way alikuwa inakatwa hivi alafu anapigwa rangi ya kiwi.
Oh.
Hii inapendeza, lakini ukifua
Inakaa fiti. Imetoka, rangi imetoka.
inakuwa kitu ingine inaenda.
Yeah,
So but it looked very nice, but alikuwa hizo, alafu kushona shona pia, I mean kutengeneza magari, alikuwa very good, magari za waya zile za mkebe.
Okay. Ah.
So mi pia nikalearn kwake. Yeah, sister zangu hawa wako sana kwa mambo ya art, but wako, yeah, I have two sisters, sister zangu moja anaitwa Nora, mwingine Helen, wako hapo wanafanya kazi zao NGOs, au na pia wameokoka au wanafuata mitindo ya anti yangu.
Oh, wako kwa vitu zingine but wako. Okay. Mbona hujaokoka ndugu?
Ni nitaokoka.
Sisi hapa tumeokoka, hata hii kipindi yetu sisi wote, hata hawa waulize tumeokoka sisi wote.
Nimeokoka la nini?
Nini katika jina la Yesu?
Amen.
Mbona hujaokoka?
Mimi no, mliokoka lini? Wewe uliokoka lini?
Last week.
Sasa ulikuwa umepanga, eh?
Ah, inakujanga tu.
Sasa mimi nimepanga 2046 hapa lazima niokoke hapa 20. Andika hiyo, andika
Hata Mungu anakuangalia zile za hey, 2046 mtu wangu.
hiyo nimeandika hapo, nitapita hapo ya. Sipiti hapo, nikipitia hapo itakuwa nishaona mambo mengi kwa dunia, so afadhali tu niokoke sasa.
Oh, okay. Yeah. Yes, uko tu sawa, imagine. Hii wokovu hata mimi sielewangi hiyo mambo ya wokovu.
No, anyway, by the way, wokovu wa zamani was very very good. Siku hizi imeingia na ukora mwingi.
Yes, I totally agree. Mwingi sana. Hata makanisa pia.
I really pity makanisa ni utapeli. That's why nakwambia siku za anti yangu na anko yangu, hapo ndo siku niliona the real people who were saved. Na hey, it was real.
Ukiona wokovu wa hiyo wakati na sahii unaona tofauti.
Hata tabia zao, they led by example.
Yeah.
Yani unatamani kuwa yule mtu, alafu unakuta ilikuwa ni families wanatembeleana Mombasa, kulikuwa na family ya wokovu wanatembea from all over Mombasa.
Very true. Very true. I agree.
Leo ni hii family, kesho ni hii walikuwa na kitu moja I think ilitokaga huko side za Nyanza ama na mpaka Uganda, Walikuwa inaitwa Tukutendereza.
Yeah, yeah.
So wakikutana wanaimba Tukutendereza ye Yesu, Yesu mwana gendiga.
Ah. Eh. Yesu, Yesu mana
Oh, la, da, da, da.
rembie oselozo chunya ana paki nyaka chieng'.
Hiyo oh, ndio hao sasa. Hata wakienda kwa funeral, wakienda wapi, akisimama hivyo wanajua ni movement na ni real na wanasimama na each other alafu uzuri, actually one thing that ilifanya hata si tuendelee, mimi after wazazi wangu waage, we were four children na wale walikuwa six.
Oh. Eh, yeah, it's a movement. Eh, na wanasimama na each other.
So imagine tukakuwa family of 10 plus I think my cousins pia wengine hapo wanasomeshwa.
Kitambo hivyo ndo vile watu walikuwa naishi.
Unakuta watu walikuwa naishi nyumba moja, wasichana mnatafuta mahali mtalala, wavulana laleni sitting room, mahali utaweka kichwa ndio hapo.
Eh, mtalaa wavulana, eh. Man, big up to our parents, manze.
Our parents, imagine, and they survived na we lacked nothing, tulikuwa tunakula, fees inalipwa, hakuna siku ati umefukuzwa, hakuna.
They survive. Yeah.
Imagine.
Ah, jamani, Mungu abariki wazazi wetu.
Alafu walikuwa sasa they were not materialistic. Hakuna cha TV, sijui gari, maybe TV ilikuja baadaye iko tu, but it's not an issue.
Yes. Ah, ah. Eh. And there's no single day we felt like there's something that is lacking in this house juu hakuna TV.
Ah, hakuna.
There was a lot of play.
Yeah. A lot of play, a lot of nini, a lot of food.
Yeah. I totally agree.
Mnasoma pamoja, mnacheza, there's a lot of love.
Cheza pamoja.
And all parents, ilikuwaga huwezi kosa parent anawasomesha, mko wengi na plus cousins, holiday mumejaa.
Oh. Eh, mko wengi eh. Hata sisi tulikuwa hivyo kabisa.
Ah, exactly. There was a lot of love.
Mi nakumbuka nilikuwa nalala na cousin yangu kwa kitanda, alikuwa na kojoa, anaweza kukojoa mara tatu kwa usiku mpaka na mzaha manze jo.
Wa
So usiku ukimwona anaenda kukunywa maji, wewe jaribu kukunywa hiyo maji utaona, jaribu kunywa maji ndio unikojoe. And you know,
Kweli cha zamani hizo siku we, by the way, siku hizi kwani watu hiyo wakojoi ama ni mimi sijui ama wanaficha?
mi I think kuna kitu imechange. Watu wengi wako juu vile walikuwa wanakojoa kitambo kwa kitanda.
Zamani kukojoa ilikuwa standard, mpaka kulikuwa na Macintosh fulani inajulikana, mnavaa hivyo
Ilikuwa inawekwa kwa bed.
Sasa mimi ilikuwa zangu ilikuwa yani ni standard, watu wanakojoa. Mimi yangu ilikuwa kabla niache kukojoa, okay, si kukojoa mpaka nikuwe mkubwa, but there's something they used to do, sijui I used to hear, sijui unafungiwa, sijui nyoka, utaacha kukojoa.
Unafungwa nyoka wewe ukisikia hivyo.
Ukisikia hivyo unaacha kukojoa. Sasa mimi yangu kabla nimalize ilikuwa ile ya unaota, unaenda mahali, unaingia mahali kwa choo, unakojoa, unaanza kusikia kajoto, kajoto, alafu amka."
Ilikuwa unakojoa. Ndio hizo wase usema, "Hey, amka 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 utajikojolea."
Ndio hiyo
So Frank, so tumeongea kuhusu your fashion and your music.
ilikuwa kanoma.
How did you now get into MCing? Ni wakati gani uliangalia ukaona, hey, mi naweza kukua MC, na ikawaje mpaka ukafanya kazi na Tuva mkienda Mseto East Africa?
Actually sasa vile nilikuja Nairobi, katika ile hali ya kushona shona nilikuwa South C. Luckily pia South C mahali nilikuwa na shona ndio wasanii wengi pia walikuwa naibukia, kina Isa the late, hao walikuwa customers wangu, kina Big Pin, Longombas.
Ehe. Big Pin, yeah. Ah,
So what happened, nilikuwa na hang out nao sana wasanii nini.
yeah.
So katika ile hali, so Tuva akianza alipoajiriwa Citizen, so initially mi nilikuwa pia namuintroduce sana kwa artists wengi because yeye pia alikuwa new Nairobi.
Ah, yes.
Yeah, so we used to hang out together. Ikafika mahali sasa ilikuwa naenda Citizen kuongelea mambo ya hip hop Tuesday.
Aha, yes.
Yeah, so naenda Hip Hop Tuesday, alafu so katika ile hali tu akaniambia, ah, si tunaweza fanya events, unaweza MC. So ikaanza tu hivyo as a joke. So nikaanza kwenda kwa events zao za Citizen.
Ah, okay.
Yeah.
Oh, na hivyo ndo kwa MC wao.
So katika ile hali sasa nikaanza ku MC, alafu of course my cousin Kwach, Edward Kwach pia alinifundisha.
No.
Kuna place tulianzaga town, by the way. Kuna place ilikuwa tunaenda town, Kwach alikuwa anaitwa hapo karibu na Kenya Cinema.
Yeah.
So mimi nilikuwa namsaidia Kwach. Kwach was the MC, it was a new restaurant. So tunaongelesha watu sijui nini, unajua tu ile mambo ya ile ku pair up sijui nini, kuchekesha watu.
Okay.
Of course nilikuwa na stage fright, but Kwach alini encourage sana.
Yes. Yeah, and he was a very good MC.
Yeah. Oh, he was a very good MC.
Oh, an amazing.
Akaniambia, "Baba, don't worry baba, you'll be good.
Yeah.
Don't worry, what you do, just focus, don't Don't think someone is looking at you and all that.
Yeah.
He was very good at that. That's why he mentored so many people.
Okay.
So Kwach really mentored me kwa MC.
Yes. Uh-huh. Mm-hmm.
Alafu sasa ndio kushikana na kina Tuva. Tukaanza sasa hizo events, alafu na Big Ted.
Ah. Yeah. Uh-huh.
Big Ted pia sasa ikakuwa ananipa ma ride tukienda hizi show za Carnival.
Mm.
Yeah, so I got a lot of mentorship from our ma MCs wengine, of course.
Oh, from many different MCs. Oh, okay.
Yeah, so tukienda na kina, tukaanza kwenda tu na kina Tuva sasa kwa hizo mseto East Africa.
Mm. Mm-hmm.
Yeah, so katika ile hali ikakuwa sasa nimezoea kuwa on stage.
Ah, okay.
Yeah. Na pia nilikuwaga actor zamani, so I think pia ilikuja naturally because yeah, nikiwa primary was an actor na nitarudi kuact tu na tutapiga na wewe Awilo.
Oh, you an actor as well. Okay. Rudi manze, tuko na scripts mingi noma sana, tunataka tu watu wa kuact.
Mbona hujaniita Awilo?
Ndio hiyo sasa ushasema, usha declare.
Kuimba pia nitaimba, kuimba pia narudi
Hey, manze una talanta nyingi sana. You have so many gifts.
sana tena. I think Mungu amenisaidia, nilikuwa Kitale nikasoma shule nzuri ya Kizungu, nikaenda Mombasa nikalearn Kiswahili, so Kiswahili yangu si kama ya watu wa Homa Bay.
Yeah. Joe Mabe.
Nikakuja Nairobi. So hiyo mix ni poa.
You have lived in different places with different people and experienced all that.
Exactly. So na ni time ya mtandao, so pia nimeandika scripts mingi, nimeandika ngoma nyingi, so stand by, mziki yangu inarudi.
Okay. Mziki nakuja.
Na pia nikasoma, by the way, there was a time nimeenda kusoma Mombasa, after Mombasa nilienda kusoma Ngere High School huko Seme, so huko tena nikalearn Kijaluo, so zote naongea mzuri, so stand by, mtasikia lugha zote.
Yeah. Allah. Man.
Ama nikurapia Kijaluo kidogo.
Zikisema zikiimbwa. Hebu nirapie kidogo. Nirapie.
Ahero twech to kaka ok in jakech to nikech ing'eyo fech gik matera ng'wech imit kare chad mito ka stretch okasech seche mamiyi sifa kaliech.
Wacho na mit karech.
Imit karech, eh? Seche mamiyi sifa kaliech ok adwa wach, sitaki kelele, wacha nisifu mrembo changu.
Hebu nikuulize katika hizi wimbo zako that or whatever you're doing, what you're planning in your new projects, musical, do you have any collabos?
Eh?
Are there any artists that you're going to collab with that we should expect?
No, so far, by the way, many of the artists don't even know that I'm coming back seriously. But I have so many, so many artists because of ku hang out now na kushona all over East Africa.
Ah, yes. Yeah.
Nimewashonea, nime hang out na kina Jose Chameleone, kina AY, kina Professor J, kina Mwana FA, wengi, kina TID.
Ala, warudishe hao jamani, hizo ndio mziki we grew up with.
Imagine.
Warudishe, warudishe kabisa.
Yeah. By the way, AY anakuja very soon, by the way.
Okay.
Anakuja kufanya shows na anakuja media tour. So stand by for AY as well.
Ah.
Na hawa wakongwe wanakuja na vitu vipya. Nimeona Jose pia alikuwa hapa Nairobi recently the other day, anarudi na kurevive.
Wanakuja na vitu vipya. Just the other day, yes.
So tunarudisha zile ngoma na maadili na lyrics na maandishi.
Ah, italeta raha.
So we are taking it back to MC, ile kuandika na kuingia studio na kufanya script the way actors na actresses wanafanya.
Yeah. Wanafanya.
Actually, ulikuwa na Mdomo Bagi juzi kwa mazishi ya Edward Kwach, akaa anasema the same thing. Unajua hii generation ya sahii unakuta wengi wanaanza kuhit alafu wanapotea because hawajapitia zile basics, script writing, content.
Yes, true that, yeah.
Unakuta mtu ameanza alafu anakuwa maana content.
Yeah, even stage presence.
Yeah.
Like I've been to events where naona huu msanii ukisikia akiwa kwa studio ni mnoma, ni mnoma, ni mnoma, but when they go on stage anashindwa kuperform. And sometimes it's just a little guidance here and there and they'd be able to do it.
True. Yeah, sababu that's why unaona kuna mtu aliweka kitu fulani kwa group fulani juzi, niko kwa group ya creatives, iko na actors wengi, watu wa film, script writer, nani wengi.
Yes. Yeah. Yeah.
So kuna actor moja, I think is the chairman of Actors Guild, anaitwa Peter Kawa.
Yes.
Ya Kawa aliweka kitu akasema kuna show inakuja mahali Nairobi, sold out.
Kawa. Yeah. Yeah.
Akasema these are the things we were wishing for. Na ikawa ni story sasa, wanasema hata sasa watu wengi wa TikTok wa nini wote wanaanza kuattend because they've realized the people who are doing well are the people who were in theater.
Yes, the people who started out at the theater.
Unaona? At the theater, exactly. Ndio kitu unasema sasa, ndio nyinyi. There's a way Mulifundishwa theater, hata vile umesema hiyo basic to stage nini, so imekuja baadaye hiyo sasa ndio very important.
Yeah. Yes. 100%. Yeah. Even just expressing yourself, because it's not just about you having the talent.
Unaona? Yeah.
That talent has to somehow be managed so that you're able to give it your full potential.
True. Yeah, actually, speaking of that, another thing that made Edward Kwach big is because Edward Kwach alikuwa actor.
Yes.
Yeah.
Phoenix Players.
Phoenix Players. Hawa ndio the few people who are privileged kukuwa coached na kuna yule mkubwa wa Phoenix alikuwa anaitwa na si Alan Donovan ama James Falkland.
James Falkland.
Hiyo ndio group sasa kina James Falkland.
Yes.
Falkland walikuwa ni wale watu wa theater original.
Yes, na ilikuwa, and the theater came with discipline.
Yeah,
It came with stage performance and presence, like all of those things and diction.
exactly. Yeah, presence, yeah, diction, nini, voice, everything.
Yes, yeah, true that.
Yeah, so wali learn from the best. And actually that's why unaona watu kama wa Nigeria, even the artists right now they're doing well. Why? Because wana learn from each other from kitambo. You see, people see, they think it's basic.
Yeah.
Wanaona Burna Boy ameimba ngoma, it's a remix, but ni remix ya Fela.
Yeah. Yeah. Yeah.
Fela alisoma Trinity College 19, si kabla tupate independence.
Yes.
Fela was in music college in the UK.
Yeah, true.
You get it?
Yeah. You know, that's so interesting, Fundi, when you say that, because tulikuwa tunauza, there's a time we had this same thing with Eric Wainaina, and we asked him, "We ni mnoma, we tu ni msanii mnoma, so ni nini tena unaenda mpaka kusoma?"
3 years. Yeah.
And it was, and akaniambia, hiyo talent yako peke yake haitoshi.
Haitoshi, yeah.
You have to boost it na masomo because there's so much around that talent.
True. Yeah. And that's why you see he's different from other artists.
Amazing. Yeah, he's different. Yeah.
Hata kwa kuna mambo ya do, mambo ya nini.
Yeah, even financial management, even the way you just carry yourself in public.
Unaona? Financial management, hizo mambo ya stage nini. Yeah, exactly. It's different. And I'm glad now people are going back to that.
Yeah.
Unakuta watu sasa wanaanza kupenda hiyo mambo ya maband na nini, because hata hapa tulikuwa na hizo maband.
Yeah. Yes. Yes.
But watu walipuuza, but wanarudi sasa.
Wanarudi sasa.
So and fans pia wanapenda hiyo mambo ya maband.
Ah, napenda sana.
Unaona, which is good.
I love it.
So watu wanarudi back to the basics. Kuna time sisi tukianza ilikuwa huwezi kuitwa artist unless you playing an instrument.
Yes.
Unaona? Hivyo ndio artist anafaa kwa. Then mambo ya makompyuta ikakuja au tukarukia ma hip hop nini. Now we are going back to basics.
Back to that, yeah.
And it's also because people are realizing that if you are an accomplished artist, in the end you make more money. Ukiona kina Sauti Sol vile wanafanya ni band na masomo, unaona? Band na kuelewa vile game inaenda, that's why wanalipwa zaidi.
Inaenda kweli kweli.
Aya, going back to someone like Burna Boy, unakuta Burna Boy juzi amekuja hapa, watu wanashangaa, haya amelipwa 120 million Kenya shillings.
Amelipwa pesa.
It's because ako na band, ako na structure, na ile band kukuwa nayo si rahisi, it's very hard to manage it na nini, but yeye uzuri alilearn from the grandfather.
Kweli. Yes. Yeah.
His grandfather was the first manager of Fela Kuti, so he learned those things, akafundisha madhake, madhake akamfundisha.
Ah.
So ile band wanajua kuisustain, alafu wanaitwa festivals, so they're always busy, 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 busy.
Okay.
Hiyo ndio uzuri ya band. Kwanza ni ngumu, but later ukishashika traction
Ikishika, yeah. Then the jobs are endless.
haezi, yeah, they are endless. So hata ndio unaona hata hapa sasa many artists kina Costa Ojwang, kina Bensoul, kina nani, sasa wanaingia band.
They're embracing the bands, yeah.
The band is good because ukisha hit as an artist na uko na band, there's nothing better than that because you'll have more shows.
That's it. I love that.
Yeah, especially worldwide unaweza itwa sasa kwa mafestival manini, unaenda unaimba, unaenda na band, na hiyo ndo direction nani pia anaenda Bien.
Yeah. So I hope.
Luckily alikuwa kwa band, so anajenga band yake in the near future anakula forever because it's, unajua band si kama bubble gum ile una hit, lazima uhit kwa radio, usipo hit then yeah, you see band unaweza itwa, enda huku, enda imba, and shows ni nyingi.
Yeah. Unaweza itwa event, you can be called. Yes.
Yeah.
True.
Juzi nimeona show moja, I think US, unakuta iko na artists karibu 300. It's a festival ya zamani, na ukiona pale kuna wakongwe hata wa reggae wale kina Steel Pulse, kuna wengine hata ni Wailers, they took over from kina Bob Marley and the Wailers.
Yes. Bob Marley, yes.
Mpaka leo bado wanaitwa kwa event na band.
Na wanaenda na band. Unaona wazee wa kongwe, msee ameshika bass guitar.
Bass guitar na piga, hiyo ndio kitu watu wanataka kuona.
I hope you'll have that in this new music project that you're doing.
Yeah, very much.
Oh.
Actually, I need to learn a skill Wanasemanga learn new skills, and apart from learning to write and to sing better, ni instrument.
Yeah.
So I want to learn how to play the guitar and maybe nyatiti ama orutu, lazima ni play instrument.
Ah, and okay. Alafu Jomini, I'm a very good backup singer. Yeah, mi
So nikutafute.
nikianza usanii nilianza na kuimba. So mi nimeimbia Idi Achieng, nimeimbia Makadem, nimeimbia Olithra Tego, nimeimba na Eric Wainaina.
For real? So nikutafute. Imba kidogo nisikie.
Nitafute please. Nitafute.
Song yote tu.
Well, jana usiku kitu nilikuwa na kunywa haitanikubali, lakini tukianza nitaacha, I'll cut down.
Sawa, sawa. Uji ni mbaya ukikunywa mingi.
Bas, tunaongelelea uji.
Inaharibu sauti. Uji unakunywa kidogo. Na ukiweka ndimu usiweke mingi. Yeah.
So Frank, nikuulize, who is the biggest client mwenye umeshai kushonea nguo mpaka yani alikuwa approach you like, oh, huyu msee ameniambia nimshonee nguo?
Naweza kusema okay, for politicians nishashonea wote wa Kenya.
Okay.
Ya time ya Pentagon, ile launch ya Pentagon 207 mimi ndo nilishona.
Ah. Ile ilikuwa na baba, ilikuwa na Ruto.
Ya Ruto, Kalonzo, kina Balala, ya Mudavadi, mimi ndo niliwashonea.
Balala. Wewe ndio uliwashonea?
What happened, nilikutana na Ruto, alikuja kwa ofisi yangu Baricho Road.
Ruto.
Ruto, yeah. So akaniambia sizes za kina, because ilikuwa very soon alikuwa minister, ndio akaform Pentagon.
Hiyo time alikuwa minister. Yeah.
So Pentagon now was the first ODM ile inatoka.
Yes.
So Ruto akaniambia shone ya Raila size yake ni Balala size yake ni hivi hivi hivi. So ndio maana ukiangalia picha ya Pentagon, utaona Raila amekunja shati yake because shati yake amekunja mkono because the sleeve was long.
Aya. Ah. Oh, the sleeve was long.
Yeah, longer than vile Ruto aliniambia natoshana hivi, kumbe arm ya baba ni fupi, unaona?
So Ruto alipatia na wrong measurements za baba.
Za baba but mkono tu. So ilibidi akunje, but walikuwa na kafiti. Yeah, so naweza sema politicians, alafu artists, of course nimeshonea artists kaa wote wa zamani, kina Red Sun, kina Nazizi, kina Wyre, Nameless, of course Isa, but wale wakubwa naweza sema kwa politics ni kina Raila.
Ah. Yes.
Alafu hii election, kuna election pia nilishonea Uhuru pia wakishika TNA. Ya TNA pia nilishonea Uhuru.
Ah. Yes, yes.
So hiyo pia, hiyo actually ndio ilinishtua because I think then ilikuwa saa alikuwa anaenda kuwa president kabisa. And then kuna hawa vijana wake na manephews wake, kuna mmoja anaitwa Pepe, mwingine anaitwa Nyota, walinitafuta wakaniambia shonea Uhuru shati, tunaenda Nakuru. Aso mimi nikashona tu mbio mbio na watu wangu, nikamwambia shoneni hivi, nikafanya embroidery, nikapeana, then tukaenda mseto na kina Tuva. So tukirudi jamaa nani akanipigia simu huyo Nyota, ananiambia unaona Uhuru amevaa shati yako kwa launch. Nikamwambia ah, wow, that's good.
Wow. How did that feel like kuona Uhuru yuko anaongea na unaona amevaa nguo yako?
Amevaa well, yeah, amazing.
It's a good feeling, isn't it?
Yeah, it's a good feeling, it's a good feeling.
Yeah.
And that's when I learned that after kwanza vile tulifanya ile Pentagon, nilikuwa so busy because watu sasa walianza kujua huyu ndiye ameshonea Pentagon.
Ah.
So watu wa TV wananitafuta, watu wa nani wanakuja hapo, kina James Orengo, kina nani, Fidel marehemu, my friend alikuja.
Yes.
Fidel ndiye alileta familia yake yote, maanti, shoneni, huyu ndio fundi anashona hizi vitu.
Ah, wakashon. Na hao wasee walikujuaje? Are you the one who approached them ama tu wewe ulishtuka tu umepata simu from them?
I think ni sifa tu because mimi nikija Nairobi then nikaanza kushonea kina Hardstone na Kalamashaka. I remember the first gig 1999, Lost Boys walikuwa around. So yeah, no, ilikuwa show ya Coolio, I think Coolio, yeah.
Lost Boys. Yes, Coolio, eh.
So show ya Coolio, Jimmy Gathu ndiye alikuwa MC.
Yes.
So akapanda pale akawaambia, guess what, hizi nguo Kalamashaka wamevaa zilikuwa ma tracksuit fulani because Hardstone was the big artist, alafu Kalamashaka akwambia hizi nguo zimeshonwa na designer fulani wa hapa anaitwa Fundi Frank.
Yeah, yeah.
So then Wayua Muli akaweka hiyo story kwa gazeti the following week, na hizo siku najua gazeti ilikuwa ni moja.
Oh. Yes, yes. Yeah.
So hapo saa wakaanza kunijua because sasa alikuwa nawashonea Ma presenter, ma nini, ma presenter of course, ma politician, wasanii, every other cycle ya politics ilikuwa nawashonea. Referendum nilishonea Ole Ntimama, yeah, because ile size yake, so dota wake nani, Sanaipei, rafiki yangu, so kama kanambia shonea mzae shati, alipenda sana shati zangu, so alikuwa anamshonea.
Yes. Sanaipei. Okay.
So through that walijuana. Na hiyo referendum pia nilishonea Ruto ile no.
Ah, ile nini, ile referendum ile ya chungwa na ndizi.
Yeah, no, so ya chungwa na ndizi, exactly, yeah. So nilishonea kina Ruto, nikashonea kina Ntimama, so hiyo circle walikuwa wananijua.
Okay.
Yeah, so in fact uzuri hao watu wasahauigi. Hata recently tumeenda vile Ruto alikuwa president, vile ameingia tu, no, he was vice, tulienda nini hapa State House na kina Tuva na kina Jaguar.
Yeah. Yeah.
So katika ile hali mapicha, introduction, akaambia oh, Ruto anaambia fundi, akamwambia, "Ah, fundi namjua bana, huyu si ndio fundi wangu, nitamsahau aje?"
Fundi wangu. Ah, amazing.
Yeah, so they don't forget, wanatujua.
I love that. I love that these politicians have embraced our local fashion industry na wanatumia mafundi wetu, and they are very proud of it.
Yes.
So we ni wale mafundi wa nini, saa zile umeniona nikikuja ndio unaweka nguo yangu kwa cherehani ama mafundi wako na sifa, wako na mimi niko na fundi fulani anaitwa Okach.
No, Okach,
Okach ni fundi wangu.
ako wapi Okach?
Akiniona tu, ehe, ndio ile wilo, ndio ile ameweka gari pale. Unaona begi manalo sasa ndio nilikuwa tunatengeneza saa hii, ndio inatengeneza.
Inawekwa hapo kwa mashine. Unajua stima ilikuwa imepotea lakini imerudi.
Najua. Sima ilikuwa imepotea.
Uliza, uliza hapa stima ime
Namwambia Okach, hii kitu umeweka tu vile umeona gari.
No, unajua Waswahili husema fundi mzuri ni kinyozi. Fundi mzuri ni basi.
Kinyozi.
Haezi enda na kichwa yako, haezi baki na kichwa yako.
Ati hii sasa ukujia kesho.
Lazima atakutengeneza unless stima imepotea, then mtaunda. But fundi mwingine wa kawaida, lazima hizo lazima mix up.
Hizo vitu lazima zitafanyika.
Alafu kuna msemo pia wa Kijaluo anasema ot maji dhawe ema ji ohero ema customer ohero. Mali watu wanabishana, macustomer wanake, hiyo ndio inaonyesha kazi ni mzuri hapo.
Wanabisha.
Ndio maana unaenda Okach angekuwa jua kushona au ungerudi.
Kweli. Singekuwa narudi.
Unarudi juu unaenda kwa mwingine anakudisappoint. So unarudi tu kwa Okach.
Kweli. Unarudi tu kwa huyo Okach wako.
Si ndio?
Unasema better the devil I know.
Exactly. But anyway, uzuri ni kwamba watu wana grow, watu wana learn, mafundi wanazidi kuimprove.
Yeah.
Sasa hiyo unaona tumeingia hype yao kina Bolo Bespoke, tunafika hizo level, wanaendeza hiyo watu kupenda nguo zetu, which is good, unaona.
Yes, tunafika hizo level. Yes. Oh yeah.
And like I was telling you earlier, wakati nilishonea kina Ruto ndio niligundua watu ile hype ilifanya watu sasa waanze kupenda kumbe haya, kumbe nguo zetu ni mzuri. Of course ilianza sana sana na Raila ndiye alianza because yeye alikuwa anavaa wakati wa every election.
Okay.
Unakumbuka alikuwa lazima avae hizo mavitenge nini, outfit, hizo makitenge, then kina Ruto wakalearn, okay, hii ndio siri.
Yeah. Alikuanga na certain outfit, an outstanding outfit.
So wote siku hizi wakaembrace.
Nao pia waka embrace.
So siku hizi kukiwa na event yoyote, hata launch ya party nini, unakuta wanashona nguo zimeshonwa na local people, which is good for the industry, si ndio?
Yeah, na kitambo pia haikuwa si kama saa hii. Kitambo tu kuwa ati kuna event tunaenda harusi, tunaenda nini, ati tunashona nguo. Ulikuwa tu ni ile nguo iko tu ndo nguo utavaa. I think that's also a very big change ambao tunaona, because tukiona hata wasanii wetu wakienda events, unaona nguo inashonwa, and also because events now have iko na theme.
Yeah. True. Yeah, iko na theme na iko na theme na pia unakuta wamevaa wote wamevaa vizuri.
Hiyo theme pia yes.
And actually it brings us back to your story ya Nigerian. I don't mind it sana because unajua Nigerians, apart from hata music, their fashion is very very big.
Yes. They are known for their fashion.
Hata jana nilikuwa naona YouTube wanasifiwa na watu wa US, macelebs wa US wanasifu Nigerians vile wanajua kuvaa.
100%.
It's because unajua Nigeria au I think it's because of the numbers. Au ni kama wa Chinese.
Yes.
Because of the numbers they started discovering many things and making them effort, yani wanafanya effort ikuwe ni kazi.
Yeah. Yes.
Ndio unaona Nigerians nguo Ni za every occasion.
Kwanza hawabahatishangi.
Bahatishi.
Yeah.
Mtoto akizaliwa ni nguo, after 40 days ni nguo, sijui birthday ni nguo, mazishi ni wanang'ara wote.
Ni nguo. Hata mazishi wanang'ara kuna
After mazishi kuna tena ukumbusho ambao ni it's a big event, na alafu Nigeria vile wameifanya, they tell each other, ni family, it's a family thing.
kweli. Yes.
Wanasema okay, hii wiki tunaenda mazishi ya tuseme my brother Edward RIP, ingekuwa sasa family na wale watu close tunavaa hivi, so hii ndio material nunueni, exactly, nunueni kwa duka fulani, kila mtu anapeleka kwa fundi wake.
Oh. So hii ni material, wewe weka mshono wako. Yes.
Ndio unaonaga wote wanakaa ni kama wana match, yeah, because they do that.
Okay. Kweli.
Alafu harusi is not a one time event. Umeona juzi na Juma Jux wa Tanzania, harusi haziishi, na uliona Davido vile alioa juzi.
Yes.
Nigeria harusi ni mara kama sita, na kila harusi na nguo yake.
Jamani, Mungu nipatie Mnigeria. Mi hata nikiona naona nyota yangu ya ndoa iko Nigeria kabisa.
Wewe by the way ndo yako iko Nigeria. Alafu na unajua Nigeria tayari washafika zile bei mbaya.
Mimi ndoa yangu iko Nigeria.
Watu wanashangaa, oh, sijui Burna Boy, sijui Davido wamekuja wanalipwa sijui how many million. Nguo ni hivyo hivyo.
Mimi tena naona kabisa naenda kuolewa kwa familia ya kina Dangote kabisa.
Nigeria ile nguo wewe utavaa, mtu kama wewe Awilo, vile unapendeza hivi na mwili, Mungu alikuchonga Sunday jioni.
Kina. Haki nisifu.
Sasa ile amechonga watu wengine.
Nisifu pale kwa kamera ndio waone.
Huyu alichongwa, watu walichongwa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Awilo akachongwa na Mungu, akawambia kuja kwanza, sijamaliza. Ndiye
Juu nilikuwa naenda kaniita.
kuja, sijamaliza. Ndiye akaweka za nyumba pap. Wewe Nigeria hauvai nguo chini ya 100,000. Haki ya Mungu.
Jamani, from your lips to God's ears, jamani.
Hiyo ni nguo ya kawaida sana Nigeria.
Tena Mungu, mi nimekuwa specific. Yawe mtu wa Dangote huko.
Unataka kupata na watu wa Dangote? Wacha nikupe siri sasa.
Mimi nilikuwa nimekaa tu kwa meza na Davido, watu wanasema siku hizi hata Nyaminda anakaa na Davido na Chioma.
Wacha nikupe siri. Shikana na mimi. Siku ile, unajua siku hizi by the way clients wangu wengi, nilisahau kukuambia hii, sasa leo niuliza nafanya nini apart from ready made, kitu inaniweka busy sana saa hii, nashona nguo za watu wa polo, wale wa kucheza na farasi wale, bas
Yes. Oh, ile ambayo nani anafanya, Gideon Moi anafanya sana ile.
Gideon Moi, bas. Sasa hao ndio clients wangu because wana need a particular style na cut ambao mimi kama mtu ambao nilianza kushona jeans nazielewa.
Ah. Yes. Yeah.
So hao ndio clients wangu. So what happens, wanakuaga na tournament, wanaanzaga season yao inaanza May mpaka December, wanapumzika January, then wanaanza hivyo.
Okay. Okay.
So what happens, wanacheza, kuna tournament hapa, alafu wanacheza watu wa Nairobi wanacheza na watu wa Nanyuki, Gilgil, but within Africa wale watu wanachezaga nao ni Nigeria. Kuna Lagos na Abuja.
Okay. Okay.
Na siku ile wanakuja wa Nigeria wanakujaga kerende. Okay, players ni kama 10 but ma escort
Lakini ma escorts wamezindikishwa.
zobu zobu wanakuja ma escort kama 50.
I love it.
Na ma escort watu wanacheza polo Nigeria si watu wa kawaida. Ndio hao umesema sasa, watoto wa Dangote, watoto sijui wa nani wa nani, wengine wanatoka London na ma private jet, wengine wanatoka Australia, wanakuja kusupport timu yao.
Bas, bas.
That's how big it is.
Bas nitakusaidia kudeliver hizo nguo sasa.
Sasa wewe ukikuja hiyo siku sikuongeleshi sana, nisiharibu soko.
Nataka kujifinyilia, usiharibu soko. Thank you so much, Fundi. Yani nimefurahi sana kubonga nawe.
Cheers, cheers. Yeah.
You are so inspiring. It is so amazing.
Pleasure.
I know there are so many, sana sana maGen Z wakina Calvo wanakuona sahi and they're watching you in admiration. Wanasema kumbe there are people who have been there before, who started all of this before. So thank you so much for coming on the Netwalking TV.
Yeah, asante. Yeah.
Na sisi kama kawaida tunapenda kukula. So sahi tunaenda Mambo's Meat House, iko hapa Kileleshwa.
Ah. Oh, hapa hapa kile.
Hapa hapa Kileleshwa, nataka twende ukafurahie nyama zote za aina zote za Mambo's Meat House.
Okay. Ya Mambos. Ba. Yes.
Twende tukakule Kama unataka kukunywa kitu, utaonja kitu we, utiro kitu kidogo ufurahie.
Kidogo tu. Weekend imeanza pia. Kidogo tu ile kwa mbali.
Yes, then we can ile tu ya kuteremsha nyama
Ile ya kuteremsha nyama. Lazima uweke kabeza alafu
hapo sasa, hapo sasa. So tuelekee, we'll be going to Mambo's.
Mambos.
Rafiki yetu anaitwa Sibanda.
Cheers. Anaitwa nani? Sibanda. Okay.
Jamaa kutoka Zimbabwe.
Oh, ni Zimbabwe. Ameleta flavors za Zimbabwe huko.
Ameleta kabisa South African flavors.
That's good. That's what I like about Nairobi.
Yes.
There's a lot happening.
Yes.
Kuna yani it's cosmopolitan, so kuna watu wanatoka wa Zimbabwe wanakuja, umeona kina Fogo Gaucho sijui Brazil, sijui nani anakuja, nani wa Zimbabwe, kuna wa Ghana.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
So ukisikia kuna Mzimbabwe pia amekuja na flavor yake, lazima tuonje tusikie hii Zimbabwe inaonja aje.
Amekuja. Hizi Zimbabwe inaonjaje?
Na huwezi jua hii fasi ya Zimbabwe ndio pia mimi naweza pata bibi pale, nisikie wa Zimbabwe pia wanaonja aje chakula, sio mambo mengine bado.
Guy, Frank hauna bibi.
Imagine, si ndio Zimbabwe sasa, tuonje nyama na tutaonja Mzimbabwe pia.
Utaona Mzimbabwe. I love it. Let's go, my friend. Nimefanya Sauti za Busara mara mbili.
Basi
Nimeenda First Horn Djibouti na Makadem.
sasa what we do, since you have that talent, don't let it go. Mimi nitakufanyia writing because I write lots of songs.
Yeah. Ah.
So yeah, siku zingine unaweza imba tu, but yeah, why not?
Oh, really? Why don't we give it a try? Like nikuje tu studio tufanye tu tuone itakuwaje.
Na because of ma TikTok na manini hizi, why not? Si unaimba tu, utasikia watu wakikuambia hey, hii ni kali.
Yeah. Will
Alafu unajua uzuri ya song za siku hizi, you don't have to make it a spectacle video kubwa, hapana.
Yes, yeah.
So it's live. Eh? So hata wewe huku kumbe kuna inaanza na masabuni. Eh? Unachocha, unatubaleje? Eh, inachocha.
Interesting. She's Bible iko na stories zingine funny sana.
Za jaba.
Ziko na stories za jaba.
Ukifuata sana na
Lakini let me tell you. Hii Bible iko na stories zingine funny sana.
za jaba.
Ziko na stories za jaba.
Ukifuata sana na kumbe ai, no wonder nitakuwa nakuja huko. Hilo Karemoni ipo ndo kona.
Ai, kai, this is the place to be.
Hii ni gani?
Hii ni beef short ribs. Hii ni chicken.
Ah, hiyo ni chicken. Wow.
Mpaka nishazijua. Cheers to a beautiful day and the good food that is in front of us. Hii chakula imetoka Mambo's Meat House. Rafiki yetu Herbert Sibanda, who is a partner of the Netwalking TV, always prepares amazing food for us. So unataka kufurahia. Wakati nilikuambia toka home usikule breakfast, we kuja tu. Ah, wile wacha nini mkate, nikakwambia kuja mtu wangu. This is what I meant. So this is how we always finish. I have my drink there, you have your drink there, we have our food here, and there's more to come. So thank you so much.
Cheers. No, ukipiga cheers unaniangalia.
Cheers. Cheers. Ah, cheers.
Unajua, you know if you don't look at me what will happen?
What will happen?
You will have 7 years of bad sex.
Oh no, 7 years of bad sex is a no. Yule demu wa Zimbabwe, this is the place now you're going to get.
Now will Sibanda.
Sasa utaongea na Herbert
Wapi Sibanda? Sibanda.
akupatie sister yake.
Unajua it was what does Sibanda mean in your tribe?
Sibanda is a lion.
It's a lion. But you've been told what it means in Kiswahili, you know, yeah?
Sio kibanda.
Ni kibanda.
Sibanda na kibanda. Hakuna K hapo.
Now you are no, sasa hiyo ni ukihama. Your great grandparents knew this. One day they'll have someone who will have a modern kibanda.
Okay.
That's why you call him Sibanda. It was a premonition.
So hiyo ndio kibanda hii.
Na imekuja.
Imekuja hii.
Bas. And I was telling her also, I'm not married, but now because I'm meeting now my I want to meet now a Zimbabwean community or someone from South, not Kenyan, someone.
Eh. Eh. You want to meet? Oh. Nilikuwa nimeshangaa maybe nimepika chakula mzuri, you want to marry me?
Sasa I'll be coming. No. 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 I'll meet someone here.
You meet someone here. Karibu.
And of course, when I meet someone, it will be someone who knows what good food is.
Don't be so sure about that.
Hey, will know.
It's only me who knows what good food is. And her.
Sawa. And
And her, yes.
And me.
Sawa. Nice to meet you, Sibanda.
So no, karibu, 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 karibu
Asante sana
Nice place, nice
brother.
Sibanda.
Nashukuru.
food. I've not even tasted, but already know it's very good.
Umeinusa tu ukasikia.
Hata outlook inapendeza.
Karibu, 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 karibu.
Presentation.
Haya, sawa, karibuni.
Yo, yo.
Asante.
Nashukuru.
So guys, thank you so much. This has been the Netwalking TV with Fundi Frank. Tunataka kukula. Kwaherini.
Tusamee sasa. Tusamee.